Bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kupitia Insta story ya Harmonize ameweza kutupostia akiwa analishwa na mikono ya mwanamke ambaye inaelezwa mwanamke huyo ni Kajala Frida aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni mama yake na Paula, au sio bwana? Kajala na Harmonize walikuwa wakihusishwa kutoka na mahusiano ama mapenzi, na baadaye penzi lao likavuja likaharibika na nini, maneno yakawa mengi, wakaachana. Lakini baadaye Harmonize akaja akamuomba msamaha, marenji manini, Kajala 1, Kajala 2 na vitu vikawa vingi sana, na mwisho wa siku Kajala akarudi na akavishwa pete, mambo akawa mengi pale, au sio bwana? Penzi likawa shata shata, penzi likawa zito, watu wakawa wametokea kuipenda sana hiyo kapo ya Harmonize pamoja na Kajala kuweza kurudiana. Lakini mwisho siku pia mambo akaja akawa mengi, mambo ya zima taa, mambo ya nini na nini na nini. Mwisho siku Harmonize na Kajala wakaja wakaachana tena. Lakini hapa pamekuwepo na kampeni tofauti tofauti kutoka kwa wadau hasa Mwijaku na mwenzake Stan Bakora, ambapo walikuwa wakilipigania hili penzi la Harmonize pamoja na Kajala kuweza kurudiana, na walianzisha hadi hii kampeni mpaka kumuita shekhe na kwa ajili ya kuomba dua kwa ajili ya Harmonize na Kajala waweze kurudiana. Lakini si tu kurudiana, basi watakapokuwa tayari wamerudiana waweze kufunga ndoa ili waweze kuishi kihalali kabisa, wawe mke na mume wa halali kabisa, isiyo tena wanakutana kienyeji yenyeji ama kiholela holela, au sio bwana? So leo kupitia Insta story ya Harmonize jioni ya leo ameweza kutusanua jambo hili ambalo mimi nikaona siwezi nikakaa nalo kooni, siwezi nikalifumbia macho mpaka nije nikuletee na wewe mdau wangu uweze kujua ni kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni mara baada ya Harmonize kutupostia akiwa analishwa chakula salad, wenyewe wanasema chakula kitamu kabisa, au sio bwana? Na mikono ambayo imetafsiriwa kwamba huenda ikawa ni ya Kajala, na hili limetafsiriwa na wakina Mwijaku, ambapo ameonekana Mwijaku pamoja na Stan Bakora wakiwa wanasema bwana, hatimaye ombi lao limeshughulikiwa na limefanikiwa. Kajala ameweza kuwasikia na hatimaye amerudi kwa Harmonize Konde Boy, na wanaendelea kulishana na mahaba ni moto moto. Mwijaku akiwa anaendelea kufurahi kitu ambacho ameweza kukipigania hichi kwa muda sana, akimuomba Kajala aweze kurudi kwa Harmonize na vitu kama hivyo. Lakini pia Stan Bakora naye alikuwa ameungana na Mwijaku kwa ajili ya kuweza kumrudisha Kajala pale kwa Harmonize ama Konde Gang. So ile mikono kwa ambavyo unaiona hapo kwenye hiyo picha inaweza ikawa ni ya Kajala kweli ama Mwijaku anatupiga na kitu kizito, lakini Harmonize mwenyewe hajazungumza kitu, ametupostia tu hilo alafu akatuacha caption tujipe wenyewe, yani ametugea picha alafu ametuachia caption tujipatie sisi wenyewe. Sasa tusubiri na tuone, na kila kitu kitakuwa wazi, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kukuletea kila ambacho kitachokuwa kinajiri huko mitandaoni, kwamba huyo ni nani alikuwa anamlisha, ni mwanamke gani, je ni Kajala ama ni nani? Lakini Mwijaku ametuthibitishia hilo kwamba yule ni Kajala, na amefurahi sana kwa kusema kwamba Kajala ameitikia wito ama amefanya kile ambacho yeye amekuwa akikitamani kitokee kwa muda mrefu sana. So kwa issue hii na issue nyingine zote, endelea kusubscribe channel yetu, lakini pia usiache kutoa comment yako kuhusiana na hili. Je, unatamani Harmonize aweze kurudiana na Kajala ama Kajala aweze kurudi kwa Harmonize, na unawashauri kitu gani? Wakati wengine huko wanaendelea kuachana, lakini Harmonize tayari amevuta jiko jipya, jiko lingine. Je, ni Kajala ama ni mwanamke gani ambaye mwingine? Na ameonekana kuwa na furaha kipindi hichi. Tumeona hadi amesuka nini, ana enjoy. In short, life is good kwa Konde Boy. Team Konde mnasemaje hapo? Nataka nisikie mkizungumza kwenye comment section, mna kipi cha kuzungumza? So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una kipi cha kuzungumza. Lakini kwa ambaye bado huja subscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama kengele na uendelee kufurahia na kuburudika na kupata story na habari kemkem ambazo zinakuwa zinatokea huko katika mitandao ya kijamii. Hii ni Perfect Bongo TV, mpaka wakati mwingine.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now